Asifiwe. So mimi naitwa Birir, wacha niimbe chorus, maana baadaye nitaimba. So nashukuru Mungu sana. Tutaimba chorus alafu worship. Ushike kidogo hiyo nini keyboard. Tuimbe pamoja katika jina la Yesu. Tusimame tuimbe kwa furaha sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumepewa uwezo kutoka kwa Mungu kuhubiri neno la Mungu. Haleluya. Kuna wimbo ambaye amejulikana, kila mtu anajua hiyo wimbo. Simba wa Yuda ameinuliwa, hakuna tena nawe.
Kufanana nawe.
Si unajua hiyo? Yes. Bwana Takatifu. Plus two, plus two, plus two. Amen. Haya. Haya, makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen. Ay, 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 hey. Simba wa Yuda umeinuliwa, hakuna tena wa kufanana naye. Hakuna tena wa kufanana naye. Simba wa Yuda umeinuliwa, hakuna tena wa kufanana nawe. Simba wa Yuda umeinuliwa, hakuna tena wa kufanana nawe. Simba wa Yuda umeinuliwa, hakuna tena wa kufanana nawe. Simba wa Yuda umeinuliwa, hakuna tena wa kufanana nawe. Simba wa Yuda umeinuliwa, hakuna tena wa kufanana nawe. Nimebarikiwa kwa jina la Yesu, hakuna tena wa kufanana nawe. Nimebarikiwa kwa jina la Yesu, Simba wa Yuda, hakuna tena. Simba wa Yuda umeinuliwa, hakuna tena kufanana nawe. Simba wa Yuda kufanana nawe. 1, 2, 3, 4. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Umeona sasa? Umeona sasa? Si ni nguvu ya Mungu? Miaka imeenda bwana. Lakini kama sio Yesu, ningekuwa zamani. Unajua nini? Acha hata niseme kidogo.
Sema bwana.
Nilihubiriwa na mtu ambaye alikuwa amefungwa. Alitikisa ni bwana. Mtu na lakini alipofungwa pale Nakuru akaokoka. Na huyu mzee anaitwa Tergecha. Akakuta mimi kama nimepotea.
Akaniambia mara tu, akasema, Birir, hata utaua mtu kama mimi nimeua mtu nimefungwa jela. Sasa alipotoka hapa akakuwa mhubiri, akanihubiria nikaokoka. Piga makofi kwa Yesu. Wacha mchezo. Wacha mchezo, penda Mungu Bwana. Hata kama wewe ni askari, wewe unapenda Mungu sana. Mimi nafurahi sana kwa mtumishi wa Mungu ambaye amenileta tukae na askari. Hata mimi nasikia vizuri sana. Haleluya. Nitaimba baadaye, si umeniona? Ninaimba sawa sawa. Na unakaribishwa huko Kenegut. Nimesikia kuna crusade. Utaona mimi niking'ara nitaimba zaidi. Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, maana mara ya kwanza umetuzungumzia na kutubariki hata kabla ya kusikiza neno lako. Hakika Bwana, tumeona mkono wako, umetuzungumzia mambo mengi, umetutia moyo katika safari ya maisha na safari ya rohoni. Tunasema asante siku ya leo kwa sababu ni siku ya kipekee ambaye umetuunganisha pamoja na KFS, Prisons, Police, KWS na idara zingine. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu. Mungu, asante kwa neno ambalo tumesomewa kwamba ni vyema sana wandugu wakikutana pamoja. Imefananishwa na mafuta, maana mafuta hufanya watu wawe wazuri, uso wao iwe mzuri. Tunakushukuru Mungu wetu, utuzungumzie, utuoshe tena, utufanye tuwe na nguvu katika jina la Yesu.
Osha sisi Mungu. Nashukuru sana.
Utusaidie Mungu wetu, tumekuja milima huu ili tuweze kupokea baraka kutoka kwako.
Saidia sasa. Amen. Asante Mungu.
Asante Mwokozi.
Asante Mungu.
Ninaposimama mbele ya watumishi wako, unitumie kwa njia upendavyo, unitumie kwa njia ambaye unanijua.
Asante Mungu.
Asante Mwokozi, asante Yesu.
Asante Mungu.
Tunakualika kwa uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, CEO wa KFS hapa Londiani na senior officers wengine pamoja na staff wote kutoka vitengo tofauti, na wasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku kubwa sana ambayo Mungu ametuweka pamoja ili tubarikiwe. Kabla sijaendelea, nataka niseme jina langu, ninaitwa Philemon Rotich, Reverend, natoka prisons, Kericho Main Prison. Nimefurahi kuja KFS. KFS ninaombea kila siku. Mnajua ni kwa nini nawaombea? Ni kwa sababu mtoto wetu wa kwanza anafanya kazi kama askari wa KFS. Si mnaona ninaomba kweli? Ninaomba ya ukweli. Na nimefurahi kusikia nyinyi mko safi sana. Nafikiri upstairs, physically na kiroho, si ndio? Ama mlikuwa namaanisha usafi aina gani? Yote, si ndio? Yes, kwa hivyo tunashukuru Commander kwa sababu askari wako ni wasafi. Unajua walevi wanaonekana. Hatukuona sura ya mlevi. Watu wote wako sober. Walikuwa napiga hiyo kitu inaitwa nini hiyo? Mpaka tunaimba wageni tunaimba huko kando. Sisi tumefurahi sana kuwa hapa. Leo wakati viongozi waliniambia nitazungumza, nikamuuliza Mungu nitazungumza kitu gani? Mimi ni mwalimu wa program inaitwa Community Health Evangelism. Kama tungekuwa na kalamu ningeandika. Yes. Community Health evangelism. Community health evangelism. So community health evangelism, community ni jamii moja kama KFS vile wamesanyika mahali hapa. Health
Afya.
inamaanisha afya. Tukisema mtu ako na afya, tumesema nini? Nani anaweza jaribu? Tuseme mtu ako na afya. Nani anaweza jaribu? I mean, service yetu tunataka isiwe monopoly. Sisi wote tu we try. Health, mtu tukisema ako health inamaanisha kitu gani?
Hana ugonjwa.
Hana ugonjwa, very good madam. Jambo lingine?
Sio punguani.
Sio punguani, akilini, ndio. Jambo lingine tena?
Ako sawa kwa mawazo.
Ako sawa kwa mawazo.
Kimwili.
Kimwili pia unaona, si tumesema KFS wako sawa.
Sawa.
Yes, health tena Kiroho pia unaona.
Kiroho.
Ingine tena
Emotionally.
Emotionally, ako fit emotionally. Nini tena?
Mfuko.
Eh?
Mfuko.
Oh, hapa. Ako na pesa. Yes, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ako sawa mfukoni. So nini tena tumeambiwa kiroho na tumeambiwa mfuko, maisha ya kawaida mfukoni. Na evangelism ni uinjilisti, kupeleka neno la Mungu kwa haraka. So community ni jamii ya watu. Tukisema health inamaanisha ako na uhusiano mzuri kati yako na Mungu. Na tunasema tena kwa hii this is just a program ambaye kanisa walitengeneza iwe tool ya kupeleka injili, ili kwamba tunaposoma neno la Mungu tuangalie kiroho na tuangalie tena maisha ya kawaida, sababu sisi askari lazima tuwe holistic all round. Tuangalie mambo ya spiritual aspect and physical aspect of life. Sasa hiyo program sitahubiri, nilikuwa nataka tu kuambia ninajulikana kwa mafundisho kama hayo. Kwa hivyo tunaposoma neno la Mungu tunaangalia upande wa rohoni, hatuangalii rohoni peke yake. Tunaokoka, tunatubu dhambi zetu, tunafanya vile Waitagia amesema muoe. Amutauliza ni kwa nini alikuwa anasema oa, yule ataoa. Mwalimu pale amesema uwe na pesa mfukoni. Tunazungumza mambo ya I mean physical things. So tukihubiri hii peke yake ya kiroho peke yake, ama ukishika ya rohoni peke yake, utakuwa umedefy mtu, utakuwa unazungumzia mambo ya rohoni na utakuwa holistic. So this is the whole thing tunapozungumzia spiritual and also physical. Tukizungumza mambo ya health, wakati mtoto achaenda shule, mtu ako na afya kweli? Kama mtoto wako achaenda shule, kama hakuna chakula kwako, uko na afya kweli? Eh? Hakuna afya. Na kama wewe uko na miaka 50 na una bibi, uko na afya? Ama kama wewe uko kazini na umefukuza bibi nyumbani, uko na afya? Hakuna afya. So tunaangalia maisha kwa njia zote, tunaangalia kwa upande wa physical aspect na upande wa rohoni. Na ukikosa hiyo maneno utakuwa umeanguka kwa hii.
Nilikuwa nazungumza tu mambo hayo. Ukisoma kitabu cha Luke 15, Luke 7 15, 5:17, sorry. Luke 5:17. 5:17 na kuendelea chini kidogo. Says, one day Jesus was teaching, and Pharisees and teachers of the law were sitting there. They came from every village of Galilee and from Judea and Jerusalem, and the power of the Lord was with Jesus to heal. Some men came carrying a paralyzed man on a mat and tried to take him into the house to lay him before Jesus, but not find a way to bring him in because of the crowd. They went up on the roof and lowered him on his mat through the tiles into the midst of the crowd, right in front of Jesus. Utasoma hiyo parable baadaye. Tunaambiwa kwamba siku moja Yesu akawa anafundisha, na hapo kulikuwa na Pharisees na the teachers of the law, and many people came from Judea, Jerusalem and different parts. Kukaonekana mtu ambaye alikuwa anabeba mtu amepooza kwa muda, alikuwa mgonjwa, akakosa mahali pa kuingilia kwenda kumwona Yesu mahali alikuwa anasimamia. Hapo wakafikiria, wakasema tutapitia wapi? Hapo kulikuwa na watu wengi sana. Kulikuwa na mtu mwenye tuna assume kwamba kulikuwa na mtu mwenye alikuwa engineer, sababu tunasikia alibomoa nyumba juu. Mwingine akasema kama tungefanya hivi mtu atafika kwa Yesu. This is the problem that was in the community. So hii hadithi inatufundisha we should have eyes to look at the community so that we solve the problems in the community. There were some people ambaye walikuwa na roho wa ubinadamu kuangalia shida kwa community ambaye walikuwa nakaa community kama ya gereza, community kama ya KFS, police na kutatua. Hivyo tumekuja leo hili tuweze kuangalia community na macho ya roho kwamba kuna shida mingi sana katika community yetu mahali tunakaa, na sisi ambaye tuko na imani tunaweza kutatua shida kama hayo. Tunaona huyu mtu ambaye alikuwa amepooza kwa muda, labda kulikuwa na kelele mara mingi, watu walikuwa wanapiga nduru, sababu mtu akiwa mgonjwa kwa family fulani, watu wanakosa kwenda kazini, wanakosa kufanya chochote, wakisikia tu nduru kidogo wanafikiria mtu amekufa. So hapo kulikuwa na watu waliokuwa na imani, wakafikiria kama Yesu anakuja Jerusalem, si tupeleke huyo mtu akutane na Yesu. So tunaona watu ambaye walikuwa na imani hapo Luke 5:17. Tunaona watu ambaye walikuwa werevu, na tunaona watu ambaye walikuwa wanatumia local available resources. Maana tunaambiwa huyu mtu alipelekwa na nini? Mlisoma hiyo Biblia. Alipelekwa na nini? The mat, kitu ya kulalia. Akapelekwa mpaka kwa Yesu, sababu mtu akilala sana anakuwa mzito. So we are learning so many things from this verse. We are given that authority of the word kupanua neno. Tunaweza angalia hawa watu, hii community walikuwa na resources kama vile mnatumia, mnapanda miti hapa forest, mnaweza tumia kumtukuza jina la Yesu. Tunaambiwa kulikuwa na watu werevu ambaye waliona shida za watu na wakataka kutatua. In places where we are coming from, police, prison, KFS, There are so many problems and we should have the eyes and the spiritual sense to see and to solve the problem in our communities so that the Lord will bless our lives. Mpaka sisi ambaye tumeitwa na Mungu tutatue mashida, tuangalie shida na tuwe na tuangalie all round ili tusiwe watu wa kudefy the person, tusidefy the person. So na hivyo basi tukiwa tumekuja tumeitwa kuwa askari ama tumepata kazi ya askari, lazima tena tuangalie afya yetu ya physical, tuwe na nyumbani. Hapo ndani ya hii program tunafundisha what we call healthy homes, maanisha mahali tunatoka tunapanda hata miti. Nyinyi ambaye kutoka KFS mnafanya kazi mzuri, sababu mahali mnakaa mnapanda miti, mnachunga mazingira. Hiyo ni kazi ya Mungu. Sisi ambaye tunatoka gerezani tunafanya kazi ya kurekebisha, tunahakikisha tumefanya kwa mapenzi ya Mungu. Kila mtu ambaye uko mahali uko, Mungu amekuweka hapo ili ufanye mapenzi ya Mungu. Let us be strong, let us be courageous like soldiers. Now let me read the word that I came here to give you today kama askari. Wacha niwatie moyo sasa, sababu hiyo nilikuwa nazungumza kuhusu evangelism ambaye ninafanya mara mingi, lakini sasa nimewaletea neno katika kitabu hii ya Ephesians 16 na kuendelea mpaka 11 hapo. Nataka kutia moyo askari. Askari ni askari. Kama unatoka KFS, prison, police, KWS, wewe ni askari. We are the soldiers katika maisha yetu ya kawaida, na we are the soldiers spiritually. So we are encouraged to stand tall, taller than the enemy. Shida ambazo ziko ni nyingi sana. Tunaweza kupitia mambo ambayo yanakera maisha mpaka tunakufa moyo, mpaka tunapoteza tumaini. But the Bible encourages us to be taller, to be bigger than the problem, to be stronger in having the word of God, depending on God, to be the warriors of Christ. The battle is already won. Kuwa na hiyo tumaini kwamba vita yetu tumeshinda. We keep your armor on, stay alert. Hiyo ni maneno ambaye hata commander ananiambia askari kila wakati, to be alert. Mtu anakata miti forest, be alert. Mfungwa anaweza toroka, be alert. Yes, uwe na nguvu, uwe na ujasiri. So Paulo alitia moyo askari wa Yesu mara mingi kwamba you are not fighting alone. We have our captain in charge, who is Jesus. Let us have faith because we depend on him. Baadaye akatupatia hii neno Ephesians 16, finally be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. So nawatia moyo leo sisi kama askari, watu wa raia, hata Birili kama angesema ukweli, watu wa raia wanaona askari kama ni mtu mbaya. Akiona askari wa polisi anaona ni mnyang'anyi. Si umesikia Mutai tulikuwa naye Bible school akiwa raia, nikihubiri huko ananiambia unadanganya sisi, askari anaokoka lini? Nimeshangaa yeye amekuja kwa askari na yeye ni mhubiri yako. Shukuru Mungu sana kwa Mutai sababu Mungu alibadilisha.
Mahali wewe uko kama askari, onyesha Yesu. Raia anaona sisi vibaya sana. Anaona kama ni mnyang'anyi, anaona kama ni msharati, anaona kama ni mlevi, hata kama ulevi, anaona wewe ni mlevi.
Naona tulikunywa bangi wote.
Anaona hawa watu wote walikunywa bangi, unaona. So that is the eyes of outside, from outside. Hiyo ni vile wanatuona. Sisi ambayo tuko ndani kama askari tunajiona namna gani? Pengine wewe umejidharau, umesema siwezi, wacha nilewe tu kabisa, wacha nimalize kabisa. Nataka nikutie moyo leo, kuna tumaini.
Amen.
Askari akiokoka anaokoka, anamaanisha anakuwa na nguvu. Askari ni mtu ambaye anaweza chunga familia yake vizuri. Askari ni mtu ambaye akiokoka anatangaza Yesu na ujasiri.
Amen.
Sisi ni watu wa nguvu wa kusimama na kushinda vita.
Amen.
I'm encouraging you today, be firm where you are. Uwe na imani. Tunayaweza mambo yote kwa sababu ya yule atutiaye nguvu ambaye ni Yesu. Sisi kama askari, wakati tunapata shida, tusijihang kwa kamba, tusikunywe dawa. Sisi tukiishiwa na pesa, lazima tuamini kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuamini kwa Mungu. Lazima tuamini watoto wetu watasoma.
Amen.
Tuamini sisi tutafanya kazi ambaye itatusaidia kama kwa familia.
Amen.
Lazima tujue ya kwamba tutaweka pesa mfukoni. Ni wewe Reverend ulisema ukiwa na pesa mfukoni ni afya.
Afya iko.
Kuna mchamba wangu siku moja alifutwa kazi. Alipokuja nyumbani akawa mgonjwa. Nilikuwa nimepata kazi. Nikafunja 500 shillings kwa 50 50 50 50 na nikapelekea yeye. Nikamwambia mchomba, shika hii. Alisimama na kucheka. Alicheka sababu ya pesa. So sisi tutengeneze pesa pia. Sisi tutengeneze pesa. Pesa tumeambiwa tukisoma neno la Mungu, we learn spiritual and we also learn. We are given that room to learn even the physical things. We let us learn. Si unaona huyu Luke 5:17. Si walitumia kamba kuleta mtu chini na kitanda the mat. So unaweza tumia physical things. Hiyo sio spiritual, ni physical things. Unaweza tumia the things that you have, whether ni kidogo, hata kama ni nini, mpaka inamtukuza Mungu. So let us be wise to make money. Let us be wise to be spiritual. Usizungumze tu kwa ndimi na utafute pesa. Na wewe ni askari. Usitafute pesa peke yake na ukose kuchunga wapi? Tumeambiwa afya. Tumeambiwa na mchungaji, ukiwa na uhusiano mzuri kati yako na Mungu uko na afya. Niwaongezee ingine mbili. Ukiwa na uhusiano mzuri kati yako na jirani yako uko na afya. Ukiwa na uhusiano mzuri kati yako na commandant uko na afya, ama officer in charge. Ukiwa na afya, ukiwa na uhusiano mzuri kati yako na wewe self, with self, yani wewe na wewe, wewe na wewe. Mnaelewa hiyo? Yani wewe na wewe uwe na uhusiano mzuri, vile unakuwa na uhusiano na Mungu, hiyo ni afya. So we see health kwa njia mingi sana. Nafikiri psychologist anakubaliana na mimi ninapofundisha. Yes. So ukisikia kama nimeenda kando, nimefundisha heresies, utaniambia. Lakini mimi najua ninafundisha ukweli kwa sababu ninasoma Biblia pia. So ni vizuri kuwa na uhusiano with yourself, uhusiano mzuri, sababu usipojipenda Hakuna mtu atakupenda.
Mm.
Ujipende wewe mwenyewe kama askari, kula vizuri, vaa vizuri, jipaka mafuta, tembea vizuri, vitu kama hizo, mpaka watu wengine wakija wanasema you are very smart.
Mm.
Amen.
Amen.
Yaani KFS wameskoa leo kabisa. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu, vile mumetuita ili tuweze kutiana moyo. Neno lingine ambalo nitasoma ya kutia nguvu askari, 2 Timothy 2:3, endure hardship with us like good soldier of Christ Jesus.
Mm.
Soldiers don't get entangled in civilian affairs, for they must please the one who enlists them.
Mm. Mm.
Yes, endure hardship. There are so many challenges in our work. Askari wanapitia mambo mengi sana. Nimeshasema kuhusu vile watu wanatuona nje. So we will endure those hardship. Tukijua we have to please our God. Amecompare with the soldier who pleases, we are encouraged not to be like a soldier who borrow the ideas of a civilian. We should be like the real soldiers. Real soldiers physically and spiritually. Tunaangalia neno la Mungu kwa upande mbili. Aya. For they must please the one who enlists them.
Mm.
Amen. Joshua 1:9. Have I not commanded you? Be strong and courageous.
Mm.
Do not be frightened and do not be dismayed. For the Lord your God is with you wherever you go.
Mm.
Soldier, be strong. We are commanded.
Mm.
Let us be strong and courageous. Kuwa na nguvu na ujasiri. Tusiogope. Kuna wengine wanaogopa maisha, the future ya maisha. Tukiwa na Yesu, we should be optimistic. We should know that we have faith. Tusimame kabisa tukijua Mungu anatuwezesha. Tumekuja hapa kutiana moyo, kuondoa the stress ambaye imesumbua watu wengi sana. Ukisoma, kuna askari mmoja wa Kenya Army tunachunga huko prison, alipiga bibi yake mpaka anamuumiza, saa hii ako ndani, lakini hatujasikia askari kwa vitengo hivi vyetu kama amepiga bibi. Kama uko na nimecheka sababu tulikuja na Biriri mwimbaji asubuhi. Utaniruhusu Biriri niseme?
Sema.
Niseme, si ndio? Si unaishi mbali sana. Askari
Hakuna shida.
mke wake anaita ana aliongea maneno mengi. Si ameniambia niseme. Sasa Birir alisema nikianza kupiga huyu mama uimbaji itapotea. Alikuwa ananiambia na kuhubiri itaisha. Alinyamaza wiki moja. Siku moja usiku saa 8 ya usiku Ana akaamka akasema, mzee, sitapata amani. Samea mimi. Si useme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mtu anaweza kosa kwa sababu ni mwanadamu. Na kama mimi, kama Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, nasema ya kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu.
Katakata tu hiyo story kidogo tu.
So nikafuatia hiyo neno la Mungu kwa sababu mimi nimeimba kwa kitambo na watu wengi wamenijua katika kijiji yangu na hata kuhubiri kwangu ni mzuri. Sasa nikasema ya kwamba nikifika huyu bibi nitalete picha gani kwangu. Amenikosea sana. Anakuja kutukana mimi, anasema nini mambo mabaya juu yangu. Mimi nikanyamaza tu, nikanyamaza kimya.
Analetea mimi chakula, mimi siwezi kula. Anaenda kuchukua chakula, nataka kufunga virago yake, nataka kwenda nyumbani. Akienda kufika mlango narudi. Mimi nanyamaza. Wiki moja nakula kidogo kidogo. Mimi naenda kitanda. Kila mtu naenda kulala kwake. Na kwa kweli tulifanya harusi moto moto. Harusi moto moto. Yaani tulifanya harusi kanisani. Watu wengi wamejua sisi ni watu wa Mungu. Sijui kitambo kidogo akafanya mambo mingi. Wiki moja. Usiku wa manane akaamusha mimi. Sijui nikasema sijui anaamusha mimi kutokana kwangu ama nini. Akasema mimi nataka niende. Kwanza hakuomba msamaha, akasema mimi nataka niende kuolewa na mtu mwingine. Hii ni maneno gani hii tena? Nikamwambia ni sawa. Mimi nataka, nikanyamaza. Akalala kidogo nakuja tena. Akaamua, akawakisha taa, sema mume wangu amka. Sijapata amani. Roho natunda tunda. Karibu nikwishe. Nasema sawa. Tukaenda mezani tukaomba. Nikamwambia nimekusamea. Na usirudie tena. Tukaenda kwa pastor. Hata nilikuwa na, yeye ni pastor. Usifikiri ya kwamba shetani ni yeye. Yeye ni pastor, mimi ni mwimbaji. Nasema shetani amekuja kwetu kuvamia sisi. Tukaomba, hatukulala siku hiyo kwa sababu tuliona ya kwamba kitu ambaye analeta shetani analeta kugawanya familia. Hata tu kuambia, hata alipoendelea kutukana na mimi, kijana yangu nafanya na Unilever. Nikamwambia asubuhi, mama yako amenitukana, sijui nifanye nini, niende kusimamisha kazini kwa pastor. Kijana anasema enda. Mimi naona yeye ni korofi. Nasema hapana, siendi. Haya, tukaamka, akaamuka nasema nimekusamea kwa kazi ambayo nafanya, huduma ambayo nimefanya, wacha tu nisamee. Nimeona kabisa tafadhali nimekukosea. Hukukosa kwangu, hukunikosea, lakini nimekosea wewe. Akalia, akalia. Na unajua bibi yangu kulia sio rahisi. Tangu nilipooa yeye ni 30 years. Hata mtu akifa, mtu akufa nyumbani ali. Lakini siku hiyo analia, analia. Nikamsamea mke wangu. Mpaka wa sasa karibu tumekaa miaka 5. Yeye ni pastor mzuri sana. Tupige makofi jamani.
Hiyo ni that is live testimony.
Yeah.
Yes, ambayo ilifanyika si mbali juzi juzi. Alinieleza tu tukiwa kwa gari tukikuja. Mwalimu Ombachi hakuwa anasikia lugha hiyo ya Kalenjin. Mzee akasema sana. So nilikuwa nasema hiyo kwa sababu kwamba tuchunge familia zetu, kwa sababu hiyo ni kanisa la kwanza. Tuchunge family ili tupate pia afya. Wakati family wako na chaos nyingi sana, huwezi fanya hata kazi yako vizuri. Lazima mpaka uangalie pande hiyo ya nyumbani ili pande wa kazini iwe mzuri. Sitaki kuendelea sana, nimewatia moyo. Nataka tuende mbele za Mungu. Tumwambie Mungu atusaidie, hasa wakati huu ambaye dunia kuna mambo mengi sana. Tumefanya meetings ama trainings mingi ya psychosocial support kwa sababu watu wanapitia changamoto sana sana askari. Na askari akipitia ile kitu tu anakumbuka moja ni kwenda wapi? Chini. Kifo. Anaona tu kifo akifikiria mambo mengi ama kuua mwingine. So tumwambie Mungu atusaidie sana, atupatie roho yake, atuongoze kila wakati ili tuweze kusaidia wengine wale wako nje, wale hawajaokoka, ili waishi maisha ya kupendeza. So tutasimama tuende mbele za Mungu kila mmoja, baadaye tutaomba maombi ya agreement. Okay. Wale wako na prayer request wanaweza kuja mbele. Ukiwa na ombi fulani, unataka Mungu akusaidie kwa jambo fulani, unaweza kuja mbele.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Amen. Tumekuwa na prayer agendas. There are four of them. Na they are represented by every different services. So ninataka niwakaribishe wale ambao wanaombea hizo prayer agendas waweze kutupeleka kwa Bwana. Tunaanza na Kenya Forest Service. They are praying for chaplains department in all the services. Kenya Forest Service.
Let us pray. Our Heavenly Father, God who dwells above, Father, we are before thy throne this particular moment. Father, we come and we know that we are weak always, but our strength, Jehovah Lord, comes from you. That is why, God, I present every service before thy throne this particular moment, that this is the place and these are the people that should serve you until the second coming of Jesus Christ.
Yes.
Father, we praise thy holy name. We believe this moment, God, that you are going to walk with us as the chaplaincy, not only in Kericho, but in all Kenya and the whole world.
Yes.
We know that, Jehovah Lord, when you hold our hands, Father, we will go far for your glory and honor. We thank you for this moment. Father, you have everybody. Be with this service. This is now the beginning, but we don't know the end, how it be. But we are praying that the end shall be very nice and good, that is pleasing before you. Father, we pray Believing and trusting in Jesus' name.
Now Kenya Prisons, they are praying for Kenya Forest Service Fraternity. Karibu.
Let's bow for a word of prayer. Our dear Heavenly Father, in the precious and mighty name of Jesus Christ, the only God who practices supreme power and authority, and the only God who loves us dearly, we bow before you this good afternoon, boldly through the blood of Jesus Christ, knowing and believing, God, that you never tired of being called by your children. Thank you, Lord, for this gathering. And thank you, Lord, because we believe you planned it, O God, even before the foundation of the earth. And you knew, Lord, that this time we shall be bowing before you with gratitude for being our God. And now, Lord, we want to commit this department unto thee, the Kenya Forest Service. Mighty and everlasting God. You know their leaders, O God. You know each and everybody, Lord, who is working under this department. We pray, Lord, that you may always shower your blessings unto them. We pray, Lord, that you may protect them, Lord, in their rising up and in their sitting down. That any time they pass through troubles, trials, and temptations, always be their God. The Bible says that, Lord, if we cast all our needs unto you, Jehovah, if we dwell in your presence, you will meet us all at the points of our needs. And because, Lord, you understand them, Father, we pray, Lord, that you may look at them with an eye of mercy. And, Lord, may their desires be aligned to your will. Lord, we pray that you may continue giving them wisdom and knowledge, that they may continue knowing you and knowing you more and more. That every day and every noon, every evening, Lord, you will lead them through your counsel. Lord, we thank you for them hosting us here. We do not take it for granted, dear Lord. We count it a blessing. And Lord, we want to speak your blessings unto them, Jehovah, to their family members, mighty God. May you bless the work of their hands, O God. May you bless them, Lord, from the crown of their head to the soles of their feet, O God. Jehovah, look at them with an eye of mercy. And Lord, not as they will, but let your will be done in their lives now and forevermore. Be glorified forever because you are God. In Jesus' name we pray and give thanks.
Amen. Kenya Wildlife Service, praying for nation.
Tuamini na tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, sifa, utukufu, heshima na uweza vina wewe Baba. Asante kwa sababu ya mchana wa leo umetuunganisha kama vikosi mbalimbali kwa ajili ya kuomba Baba, kwa ajili ya taifa letu. Tunaomba Baba uwepo wako, tunaomba Baba ufalme wako ingie katika nchi yetu ya Kenya, uongoze kuanzia Baba serikali iliyoko mamlakani hata na upinzani pia Bwana, tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na ustahivu, na katika nchi yetu Baba tuweze kuimarika. Baba, katika wote wanaoombea nchi yetu tunaomba kama vikosi Baba utukumbuke. Bwana uturehemu. Baba utupe uangalifu, utupe Baba hali ya kustawi katika nchi yetu, ili hata na nchi za ng'ambo wanapouliza waambiwe kweli Kenya ni nchi inayokutegemea wewe Mungu. Baba, hatuna msaada wowote isipokuwa wewe. Hata katika serikali yetu, katika utawala wetu, hatuwezi kuwategemea bila wewe Mungu wetu. Hata katika sehemu ya ulinzi, bila wewe Mungu hatuwezi. Ndiposa tunakuita mchana wa leo, ukaribie Mungu, utuongoze, ututhibitishe, na hata hali ya anga na uchumi Baba ukathibitishe. Pokea sifa, pokea utukufu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Administration Police, praying for our families.
Let us pray.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante tunapojumuika mbele zako kama familia Mfalme, Tumeunganika Bwana Mungu wa vitengo vya usalama tofauti, na Bwana Mungu wangu, even as we are being hosted here, O King of Glory, by Kenya Forest, tunawaombea kama jamii, e Mfalme, ya kwamba Bwana utazidi kuwapa nguvu, utazidi kuwaongoza kwa Roho wako, utazidi kuwa pamoja na wao Mfalme, katika sehemu hii na maeneo haya ya dunia ambayo Mfalme wanafanya kazi zao, ili Bwana wakafanye kwa umoja na kwa nguvu zako Mungu kutekeleza majukumu wapayo. Tunajua kwamba Bwana Mungu wangu sisi wote tumetoka katika Bwana Mungu wangu familia na familia zetu Mfalme, mchana wa leo tunaposimama mbele zako na kuleta sala zetu kwako Bwana, tunawaombea walio karibu na walio mbali kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye mwanzilishi wa familia, wewe ndiye uliyeumba mtu wa kwanza na ukasema sio vizuri awe peke yake, na Bwana ukamtengenezea msaidizi Mfalme. Na Bwana Mungu wangu walipokuwa wakiendelea kuishi, Bwana ukawaambia wawe fruitful. Tunaona Bwana familia ile baadaye Mungu wangu kukawa na changamoto, kukawa na chuki na wivu, na kukawa na mauti. Tunakataa hayo mambo katika familia zetu kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana katika familia zetu Bwana tutaishi katika upendo. Wanaume umetupa amri Mfalme ya kupenda wake zetu. Naomba upendo wako ukadumu katika moyo na maisha ya kila mwanaume aliyesimama mahali hapa. Umewapa Bwana Mungu wake zetu pia Mfalme Bwana Mungu, ili tukutukuze, tufanye kazi ulizotupa Mfalme. Tunaombea kwa jina la Yesu Kristo, na ili Bwana katika nyumba zetu kuwe na amani na utulivu wanapokuwa Bwana Mungu wakisubmit kwa jina la Yesu Kristo, wanapokuwa wakifuata katika headship ya waume zao Bwana, hebu baraka Bwana Mungu wangu na amani Mfalme zikatiririke katika boma zetu na familia zetu. Tunapoombea watoto wetu, hawatakuwa wa kuaibika, hawatakuwa Bwana Mungu wangu wa kulaaniwa, bali watabarikiwa Mfalme. Tunawabariki walipo mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunawabariki Mfalme wote wa familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuja mbele ya kiti chako cha enzi, tunaombea familia zote Mfalme, sio zetu peke yake Mfalme, bali familia zote katika taifa wakasimame Mfalme. Tunajua ya kwamba ibilisi Bwana Mungu wangu hataki familia isimame, kwa sababu kanisa linajengwa kutoka kwa familia, jamii inajengwa kutoka kwa familia, taifa inajengeka kutoka kwa familia, na Mfalme ndiposa ibilisi anapingana Bwana Mungu na kusudi la Mungu la familia. Lakini mchana wa leo tunasongelea kiti chako cha enzi na rehema na kuziombea familia zile familia ambazo zinapitia changamoto Bwana tunaziinua kwako. Familia za officers ambazo zinapitia changamoto Bwana tunaziinua kwako. Hata familia ya ndugu yetu ambaye Mfalme tumesikia ushuhuda Bwana, tunataka akarudi tena na ushuhuda na kusimulia jinsi Mungu wewe umetenda jambo jipya katika familia yake. Zidi kumsimamisha Jehova na zidi kuwa pamoja naye, maana hiyo ni maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Finally, Kenya Police, they are praying for all service commanders.
Tuzidi kuomba. Mungu wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, tazama ni vyema umetupa kibali tuungane katika college hii siku ya leo. Unatujua na unatufahamu yetu tunapoitoa katika kinywa zetu, twaomba mbingu ikubaliane na sala ya siku ya leo, ili yote ambao tumeiweka kwako Mungu wetu iweze ikakubalika, na ututasamee, ututakaze, ukubali kinywa zetu na yale yote ambayo tumeweza kutamka katika ndimi zetu tukiwa wanadamu. Tazama uongozi wetu wote wa services zote, kutoka wale wadogo mpaka katika kaunti nzima, katika hizi different services. Mungu wetu, hao ndio uliwapa kibali katika kiwango cha kuwapandisha katika cheo, kuwapa mamlaka ya kuwa na fimbo la uongozi. Wote walio chini yake wanahitaji baraka, wanahitaji kuongozwa vyema. Wewe Mungu wetu uliyejali makuu, na wewe Mungu ambao umeweka mpangilio zako, vile umemwezesha neno ya siku ya leo kupitia mtumishi wako, kwamba kila mmoja akaweze kuelekeza mwingine katika msaada.
Wasaidie hata nao watumie kiwango chao, waweze kuinua zote kwa kiwango kimoja, waweze washike kwa mioyo yao ya uongozi, ili amani katamalaki katika kila uongozi. Mungu wetu, twajua katika taifa letu services zote za ulinzi, uongozi wote ulioiweka uliweka kwa ajili ya kuwa na macho ya usimamizi, ili amani na ionekane kwa wala wanaishi katika mazingira haya. Tunapokaa siku ya leo katika ofisi hii yetu Bwana, tukiwa watumishi wako, ndio maana tumeungana siku ya leo tukisema, Mungu wetu, utujalie mema ya amani, utujalie uongozi ulio mzuri. Twahitaji kazi yako iendelezwe kulingana na mapenzi yako. Wewe ndiye utakayeokoa watu wako, wewe ndiye utakayewapa baraka na riziki zote wanaohitaji. Kupitia uongozi wako ulio vyema, wao watavuna mema. Ndio maana Mungu wetu, tunaponyenyekea na kuweka makotini miguu zetu na kulia katika mioyo zetu, ni ishara kwamba tunakutambua. Hii siku ya leo vile tumeiweka na vile tumeipangia Mungu wetu, ni njia moja ambao tumeiweka mawazo yetu pamoja, tumeiweka nia zetu ijulikane kama vile unavyosema katika Wafilipi na kuwaelekeza tena kwa Wakolosai kwamba ni vyema niwafahamu kwa mawazo yenu na nia yenu. Utuelewe, utufahamu, ili yote ambayo tunayafanya ilete utukufu na heshima katika kiti chako cha enzi. Tunaoishi pamoja na wanaohitaji msaada wa kuongozwa na kuwasaidika, na wabarikisha wote wao wanaoongoza, ili waongoze kwa upole, waongoze kwa hekima, waongoze kwa busara, waongoze kwa moyo wa huruma, na wote walisadiki kwamba sababu ya uwezo wako ndio maana tumefika mahali hapa. Chukua tu sifa na shukrani, maana wewe ndiye Ebeneza wetu, wewe ndiye mwombezi wa karibu yetu. Tu ni kuyakiri yale tumeyaweza, lakini tusipoifanya yote tunaikabidhi mikononi mwako, ili uweze ukatuombee na ukatuelekeza kwa njia ya wokovu iliyo mwafaka katika mikononi mwako, na utubariki. Na naomba yote kwa njia kuu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuliamini.
Amen. Asante. Asante, asante. You can have your seats. Asante sana, asante sana. Thank you, Reverend, kwa hiyo neno. Tunashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. We are almost. Sasa tunaenda kutolea Bwana dhabihu. Hakuna ibada huisha bila sadaka. Amen. So tunataka tuheshimu Bwana kwa sadaka, na hiyo nafasi nataka nikaribishe evangelist Waitage, karibu sana, utupeleke pale na itakuwa ni vizuri. Karibu.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuweza kutoa matoleo, na brother mwimbaji, tunapotoa matoleo ni utakaribia utanisaidia na wimbo. Ninapongoja kitasa sauti, ninawapa namba ya kuweza kuweka kwa wale ambao wanaweka kwenye M-Pesa. Oh, nimeambiwa niandike hapa. Kwa hii namba tuweka kwa hiyo namba na inasoma Kisilu Muthengi. Hiyo namba itasoma Kisilu Muthengi. Na ngojea kitasa kwa wale ambao tuko naye physically, tutaweza kutoa physically, lakini kwa wale ambao wanaweza kutoa kwa namba hii tutatoa, inasema Kisilu Muthengi. Na Mungu aweze kutubariki. Tutapata wimbo kutoka kwa mzee wakati tutakuwa tukitoa. So nangojea kitasa alafu tutaweza kuweka pale. Meantime, mzee tupatie wimbo.
Chape makofi bibi. Tusimame. Haya, makofi kwa Yesu.